Na kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kitendo ambacho katika umma tuliokuwa nao kimeondoka kabisa katika nyoyo za watu, kwa sababu macho yamewadanganya. Wakiona watu wanatembea na magari mazuri, wakiona watu wamejenga majumba makubwa makubwa, wakilinganisha na hali zao, moja kwa moja wanajirudisha nyuma kwa hao ni masikini wa kutupwa, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawa watu ambao wanajiona maskini wa kutupwa, ukiwalinganisha na watu waliopita kabla yake yeye ni tajiri kwao. Moyo umedanganywa na macho, ikapelekea watu kuto kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hali ngumu katika midomo ya watu ikawa ni jambo la kawaida, kama dhikiri, kama mwimbo. Allah Subhanahu wa Ta'ala watu wakawapelekea huko huko ambako wanataka. Wakilima hakuna kinachopatikana, mazingira magumu. Leo mguse kila mtu ana matatizo katika maisha yake, na kadri matatizo yanavyoongezeka na waganga watu wa tiba pia wanaongezeka wa uongo na ukweli, kwa sababu watu hawakuwa tayari kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika aya niliyotangulia kuisoma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia mkinishukuru nitakuzidishieni. Allah ametupa neema nyingi sana, neema ambazo tunatakiwa mimi na wewe tumshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha, Allah anatuambia, anasema mkisema, mkitaka kuzihesabu tena, Allah akasema neemata, kwa maana neema moja tu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala muwezi kabisa kudhibiti. Leo tukiingia neema ya kidole tu peke yake miongoni mwa neema kubwa za Allah Subhanahu wa Ta'ala, dole gumba tu likitoka ili hauwezi kuandika, hauwezi kutumia simu tena ukatuma meseji. Lakini Allah katika miili yetu na katika mambo yetu yaliyotuzunguka, Allah ametupa mambo mengi, lakini shukurani hakuna. Watu hawamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu, mimi pamoja na wewe atujalie kuwa ni watu wenye shukurani. Allah katika Qur'ani ametuwekea wazi mambo mengi na mengi na mengi, akatupa mifano mingi sana. Siku moja kuna bwana mmoja alikuwa anatembea katika maeneo, akasikia maneno, kuna mtu anazungumza maneno, anasema yale maneno, anasema hivi: alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtala bihi kathiran min alkhalqi. Anamshukuru Allah, anasema namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye aliyenipa afya mimi kuliko alivyowapa mitihani watu wengine. Allah akanifadhilisha mimi kwa fadhila kubwa kabisa, akanifadhilisha kwa fadhila nyingi sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule bwana baada ya kusikia maneno yale akawa na hamu katika moyo wake aangalie au amuone yule ambaye anazungumza maneno haya kwamba Mwenyezi Mungu namshukuru Allah, Allah ambaye amenipa neema nyingi kuliko viumbe vyote vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akigeuka nyuma ya kichuguu yule bwana anamuona mtu kwanza kilema, ana mikono, ana miguu, ubavu wake wa kushoto umeoza, alafu pia ni kipofu. Yule bwana alikaa kama dakika kadhaa hivi kutafakari. Huyu bwana anasema anamshukuru Allah, Allah ambaye amenipa fadhila nyingi kabisa, amenipa neema nyingi kuliko neema zote ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watu wake amewapa. Yule bwana akamkaribia, akamsalimia. Baada ya salamu akamwambia, kwa neema gani ambayo wewe unamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Neema kubwa ya macho hauna, Allah amekufanya kilema, miguu na mikono hauna pia, lakini unasema namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenipa afya kuliko viumbe vyote ambavyo Allah amewaumba.
Sikiliza maneno aliyozungumza, maneno makubwa, maneno ambayo yule bwana yalimtoa machozi, alilia. Anasema kitu kikubwa ambacho mimi namshukuru Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenipa ulimi huu wa kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo moja tu kwetu mimi na wewe sio neema kabisa. Nani amewahi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya ulimi? Kwani mabubu hatuwaoni watu kama sisi tunawapatika majina mabubu kwa sababu hawezi kuzungumza. Mwenyezi Mungu amekupa neema kubwa kabisa, lakini sisi hatuoni, tunaona pesa tu ndio neema peke yake. Allah anasema ukimshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala lazima atakuzidishia katika mambo yako. Wakati wa Nabii Musa alayhi salam alikuwepo bwana mmoja. Yule bwana alikuwa anawaonea sana watu, yaani kwa mfano kama ilivyokuwepo hapa kwetu Chungutwa. Chungutwa yote kuna mtu mmoja bouncer power, anaogopwa sana na watu wote. Watu wamemfanyia dua, wameshindwa kila wanachokifanya, lakini yeye akitaka kitu, akija shambani, aidha unavuna miogo, unavuna karanga, yeye anachukua kwa mabavu na hakuna serikali yeyote itakayomweza mtu kama huyo. Ameshindikana bouncer, mtu mkubwa. Watu wakaenda kwa Nabii Musa alayhi salam, wakamwambia, ya Musa, tunakuomba ukatuulizie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, huyu mtu kabakisha siku ngapi aweze kuondoka katika maisha haya ya mgongo wa ardhi? Musa alayhi salam akapokea ombi lile, kwa sababu Allah anatuambia wakallama Allahu Musa taklima. Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza na Nabii Musa alayhi salam wazi wazi, anaisikia sauti ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hawezi kumuona. Amezungumza na Allah wazi wazi. Alipokaenda katika Turi Sina kwa ajili ya kwenda kuzungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wamezungumza mazungumzo, kapewa maamrisho, kapewa hayo mambo ambayo aliendea, lakini pia akazungumza na jambo hili, akamwambia ya Rab, kuna watu wameniuliza bwana fulani yule ataondoka lini, kwa maana atakufa lini, amekuwa tatizo kwa watu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Musa alayhi salam, nenda kamwambia amebakiza miaka 300. Sawa, akaondoka Musa. Musa amefika kwa wale mabwana. Mtu wa kwanza kabisa akamuuliza Musa, ulienda kuongea na Allah kuhusu jambo letu? Musa akasema yeye, nimezungumza na Allah. Allah amesemaje? Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yule mtu amebakiza miaka 300. Akashusha pumzi, alhamdulillah, akamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anakwenda mbele Musa alayhi salamu, anakutana na mtu mwingine tena, akamwambia Musa, umepeleka jambo letu lile ambalo tulikuomba. Mtu wa kwanza amemwambia akasema alhamdulillah. Mtu wa pili tena akasema ndiye nimemwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naye pia akasema alhamdulillah. Mtu wa tatu pia alipokutana naye Musa anaulizwa, umeenda kwa Allah, umemwambia kuhusiana na jambo letu? Akasema ndiye nimekwenda kwa Allah, Mwenyezi Mungu ameniambia amebakisha miaka 300. Na yule pia akasema alhamdulillah. Watu walikuwa watatu waliomuuliza Musa alayhi salam swala moja, na wote walipouliza majibu ya lile swala lao, Musa akawaambia huyu mtu amebakiza miaka 300. Mtu wa mwisho kabisa yule anamwambia tu lile jambo kwamba Allah amebakiza miaka 300. Pale pale anashusha pumzi, anasema alhamdulillah. Anasikia kishindo kikubwa huko, kuna kitu kimeanguka, watu wanakimbilia, Musa anakimbilia, na wale watu wanakwenda wanakuta yule mtu ambaye Musa ameambiwa na Allah kwamba bado miaka 300 ondoke katika mgongo wa ardhi. Yule mtu anaonekana yuko pale, watu wamemzunguka na tayari ameshakufa. Musa, wale watu wakamgeukia Musa, bwana, tunakuamini sana Musa, unazungumza na Allah. Musa, tukuelewi, umetuambia huyu mtu amebakisha miaka 300, unaniambia tu ndo anakufa ndo miaka 300. Musa, kweli imefika? Musa akachanganyikiwa, Allah adanganyi, maneno yake ni ya ukweli.
Akarudi sasa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anamwambia ya Rabbi, kaifa ya Rabbi, ya Rabbi, unanidhalilisha. Wale watu nimekuja kukuuliza kuhusiana wale watu watatu, ukaniambia amebakisha miaka 300, mbona kashaondoka katika mgongo wa ardhi? Anamwambia Musa, punguza pressure, sikiliza. Mtu wa kwanza ulipomwambia kuhusiana na habari ya bwana yule kwamba yule umeshapata taarifa kutoka kwa Allah, ulipomwambia habari yake kwamba bado miaka 300, akasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akapunguza miaka 100. Ulipoenda kwa mtu wa pili naye pia akasema alhamdulillah, nikapunguza tena miaka 100. Umekwenda kwa mtu wa tatu pia na yeye pia akasema alhamdulillah, akapunguza tena miaka 100. Pale pale Allah akapunguza miaka 300, yule mtu akawa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hayo yote yametokea kwa sababu gani? Kwa sababu ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muumini kila linalomkuta kwake ni kheri, ikimkuta neema kwake ni kheri, alhamdulillah. Lakini pia ikimkuta shari pia ni kwake ni kheri, aseme alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Inapokukuta neema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakutengenezea mazingira mazuri. Lakini pia inapokukuta ajali, hata kama kuchomwa na mti tu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakusamehe makosa yako. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tusamehe makosa yetu. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe moyo wa kumshukuru yeye.
Alhamdulillah.
Kuna bwana mmoja walikuwa wanashamba, hawa ni marafiki, wanalima kila mwaka pamoja, lakini mwaka mwingine Allah Subhanahu wa Ta'ala akaleta mtihani wa mazao kama ilivyokuwa miaka yetu hii ambayo tuko nayo. Yule bwana amevuna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjalia akapata gunia 7. Na yule rafiki yake kutokana na maji yamekuwa mengi, mahindi mengi alikwenda amepata debe 2 tu. Siku moja amekaa anapiga stori katika kijiwe cha kahawa, wanaelezeana sasa zile neema za Mwenyezi Mungu. Bwana Mwenyezi Mungu bwana amenijalia nimepata debe 2. Huyo rafiki anasema mcha Mungu, mimi nimepata debe 2 alhamdulillah. Anasema umepata debe 2? Anasema ndiyo. Yule aliyopata gunia 7 anasema mimi mwaka huu katika mwaka nimekosa leo, yani mwaka huu nimekosa kabisa mazao, nimepata debe 1 tu. Kweli? Akasema basi sawa, kama ni hivyo ngoja nikakuchukulie debe moja nikupe, mimi nitabakiwa na debe moja. Akamchukulia akampa. Wamelala usiku, Allah Subhanahu wa Ta'ala akaleta mtihani wa moto ulikotokea haujulikani. Yale magunia yake 7 yote yale yakaungua na moto, likabaki debe moja tu ambalo amepewa na yule bwana. Wa in shakartum la azidannakum, la in shakartum wa la in shakartum la azidannakum, tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuzidishieni. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametengeneza mambo katika kumshukuru. Asiyewashukuru watu hawezi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shukurani ya dhati tunatakiwa tuipeleke kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa maisha yetu tunayoishi, tuondoe msongo wa mawazo, tuone maisha haya Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo ametuleta katika maisha haya, na furaha na dhiki ndio miongoni mwa maisha ya mwanadamu, ni vitu ambavyo tunatakiwa mimi na wewe tuvizoee. Tunamalizia hotuba yetu ya mwanzo kwa kusema kuna mzee mmoja alikuwa anawaita watu kama hivi, kwa sababu unajua miaka yetu ya leo watu wengi sana tuko na matatizo, na ndio maana mtandao wa TikTok unapendwa sana. Kuna vichekesho leo, makomediani wamejaa kibao kwa ajili ya kuondoa mawazo watu, na watu wanapenda, wanapata watazamaji wengi kwa sababu watu wana mawazo, wana matatizo. Leo kila unayemgusa anataka ramli kwamba uniangalie mimi nina matatizo gani. Wakati mwingine kumbe tatizo analo mwenyewe. Kwa hiyo yule mzee akawa anawapa watu maneno ya busara, wakawa watu wanatoka wanakwenda kwake, anazungumza maneno. Siku moja akawaita wote, alikuwa anaenda mtu mmoja mmoja, akawaambia jamani, siku Ijumaa fulani njoeni. Wale watu wote wakakusanyika, wakafika pale. Walipofika pale wote wamekusanyika, akawatolea salamu, akaanza kuwapa kisa. Amewasimulia kile kisa, amewasimulia, watu wote wakacheka. Baada ya kucheka wale watu, Akawapa mapumziko, akasema subirieni nakuja tena. Amekuja amefanya mambo yake, akarudi, akawasimulia kisa kile kile tena, watu wakacheka tena, baadhi yao walicheka, wengine hawakucheka. Akaondoka. Amerudi mara ya tatu, anasimulia kitu kimoja mara tatu mzima, anazungumza jambo moja, watu wote hawakucheka. Akawaambia, mwanzo nimekusimulieni kisa, wote mmecheka. Mara ya pili nimekusimulieni, wengine wamecheka, wengine hawajacheka. Mara ya tatu nimekusimulieni kisa kile kile, wote hamjacheka. Kwa nini? Akanyosha mmoja, mwakilishi wao mmoja, akasema kwamba kisa hicho hicho umetusimulia mara ya kwanza tulikuwa tukifahamu na tumefurahi. Ukatusimulia mara ya pili tulikuwa tunakifahamu lakini tukafurahi tu kwa sababu umetukumbushia, lakini mara ya tatu umetuzungumzia tena hicho kisa tunakijua. Akamwambia, hivyo ndivyo ambavyo mnatakiwa muyazoee matatizo. Nyote nyie mliokuwepo hapa, hayo matatizo yaliyokukuteni sio mara ya kwanza kukukuteni. Kwa nini mambo ya kufurahi mnayazoea na mambo ya kuchukiza myazoei? Neema ngapi ulikuwa unazitabikia wewe ukaingia katika utumwa, utumwa ambao ulikupelekea ukapambana, ukapata pesa, ukajenga, ukasema hapa nikijenga nitatulia, lakini umejenga, lakini bado kuna vitu tena unavitamani, unataka kuingia katika utumwa mwingine. Ndugu zangu, kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni neema kubwa kabisa, na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe neema hiyo ya kumshukuru, na nyoyo zetu ziwe baridi kabisa, tusiwe na mawazo ya ovyo ambayo yatatusababishia kuona maisha ni mabaya. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ya Rabbi. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi wakafa, thumma salatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi al-kiram ash-shurafa. Usikum wa nafsi fi hadhihi al-khutbah ath-thaniya. Ndugu zangu watukufu wa Uislamu, ninakuhusieni tena kwa mara ya pili, bila kusahau kuihusia nafsi yangu katika jambo kubwa kabisa la kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nitamwomba Mwenyezi Mungu atujalie kuwa wacha Mungu. Ndugu zangu katika imani, katika hutuba ya kwanza tumeelezea kuhusiana na kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mambo ambayo Allah ametupa. Tukimshukuru Allah nyoyo zetu zitatulia. Tukimshukuru Allah mambo yetu yatakwenda vizuri, kwa sababu leo duniani ibada hii ya Ijumaa ambayo tunaswali, funga ambazo tunafunga, kuamka usiku tunakoamka, kila kitu kinachofanywa, watu wanafyatua tofali, watu wanakwenda kulima, watu wanakwenda kuchimba madini, wote wanafanya mambo hayo, wanatafuta kitu kimoja tu, wanatafuta furaha. Hakuna.